Champion Remix imeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya ile mistari ya Harmonize kuendelea kutengeneza headline tofauti tofauti, kwa sababu katika hii ngoma Harmonize ameweza kuchana kinoma noma uongozi wake wa zamani, yani WCB Wasafi, na ameongea vitu vingi sana kwenye huu wimbo, akimtaja Salama, akamtaja Mkubwa Fella, akamtaja Babu Tale, lakini pia akamtaja Diamond Platnumz mwenyewe, lakini bila kusahau Kilna Chidi pamoja na Angela. Sasa bana, kilichotokea ni kwamba inaonekana kama vile Sallam ameusikiliza pia huu wimbo na ameweza kutia neno akisema, kwa hiyo kaua rebo, kafungua kundi, wanajiita wagambo mtumbili, au nimeelewa vibaya? Sasa ni kutokana na mstari ambao ameimba Harmonize akidai kwamba tayari katika record label yake wamebaki watu wawili tu, yani yeye na Ibra. Sasa Sallam anahoji kama Harmonize kaamua kuua lebo na kubaki na kundi la watu wawili ambalo yeye analiita wagambo. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo sana baada ya Sallam kukizungumza, na watu wametia comment kwa namna tofauti tofauti, wakionekana kufurahishwa na majibu ya kwake Sallam SK, na hivyo kufanya headline kwenye mitandao ya kijamii zimezidi kuwa mengi. Nimeona mpaka Juma Lokole na yeye imebidi ashare hicho alichokishare Sallam SK kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaweza kutia neno akisema kumekucha na emoji za kucheka kama zote. Halafu pia maoni ya wadau yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, na moja kwa moja mimi nitaenda kuyasoma maoni ya wadau, lakini pia muda huo huo hata wewe ambao unanifuatilia hapa na kupa fursa ama chansi ya wewe kutoa pia maoni yako kwenye hili ambalo nimekusogezea. Sasa kuna Maimartha wa Jesse alitia neno akisema, jamani, nani amnyang'anye simu huyu kaka? Anasema Sallam SK anyang'anywe simu kwa sababu anaanza kuongea vitu visivyo. Of course kuna mwingine anasema mtu ukichambana na babako nani anaonekana mjinga, baba au mtoto? Sasa huyo shabiki anahoji kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize nani anaonekana mjinga katika hii battle. Of course pia kuna mwingine hapa anasema hata angebaki peke yake inawahusu nini? Mbona nyie mna kundi la kuimba matusi na hamsemi? Fita ni fita, muraa imekuwa kubwa sana. Kuna mwingine anasema badala mpromoti wimbo wa Diamond Platnumz na Rayvanny kutwa kusikiliza nyimbo za Harmonize, maana naona huko YouTube imebuma, halafu hata mtaani haisikiki kabisa. Sasa huyo shabiki anawachana akiwaambia huu muda ambao wanachangaika na Harmonize wangefanya juu chini kupromoti ngoma ya Rayvanny na Diamond Platnumz ingekuwa bora zaidi kuliko hizi drama ambazo wanazileta kwa social media. Kuna mwingine hapa anasema mtu mzima hovyo humuwezi jeshi. Of course design fulani kama Harmonize kapata watetezi hivi, cause wengi wanatililika wakitoa comment kwa kumtetea Harmonize na hii battle ambayo inaendelea dhidi yake, wengine wakimwambia ni jeshi ndio maana anafuatiliwa kinoma noma na watu. Kuna mwingine anasema kwa kweli Harmonize siku akifa mziki wa Tanzania utakufa, maana yeye ndo anawapa followers wa kumuongelea kila siku. Yeah. Kuna mwingine pia anasema kipara subiri Ibrahimu atakupa lako suni kipara ndezi. Kuna mwingine anasema kumbe mzee na wewe unazisikiliza nyimbo za Harmonize. Kozi huyo imebidi ahoji maana hajaelewa. Of course wakati Harmonize ameiachia hii ngoma, comment za waja zilitoka kwa wingi sana, wengi wakamponda wakimwambia amekalia kuidisi record label ambayo yeye katoka na kusahau alipotoka ni vibaya sana sana sana, na maoni ya wadau yalikuwa mengi mno kwenye social media na vitu vingi. Kuna mwingine hapa anasema Mungu asake Watandale, lakini Diamond anajuta sana, baba hatukanwi, Harmonize always mheshimu mtu aliyekuonyesha njia. Kuna mwingine anasema kiukweli bila upendeleo Harmonize kaharibu sana nyimbo ya watu. In short kaichafua na hana jipya, ni vikohozi vile vile tu. Oho. Kuna mwingine hapa anasema Tanzania mziki wa vijembe kwani umeanza leo. Msondo na Sikinde walichekiana.
Vijen Pem. Watu wanatoa comment kinoma noma. Kuna wanasema tatizo ni WCB Wasafi, hawatamjibu na asipojibiwa kesho atatunga nyingine, watakaa kimya, na wasipomjibu atatunga nyingine. Mmekuwa mabubu. Ah, Konde ni mmoja tu. Huyo anamsifia Harmonize kwamba anawachana sana WCB Wasafi, alafu design fulani kama WCB Wasafi wanamuogopa na hawamjibu, mara zote wanamkalia kimya. So hiyo ni tatizo sana kwa upande wa WCB Wasafi kushindwa kumjibu Harmonize na kumpa nguvu ya kuendelea kuwazungumzia kwa namna za kitofauti tofauti. Wengine wanadai mziki wake haubadiliki ladha, ladha ni zile zile kila siku Harmonize. Je, ni ya kweli hayo? Utanambia wewe hapo chini kwenye box la maoni kama kweli wanayosema mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni ya kweli. Naendelea na comment za waja kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimeendelea kusababisha story mob kwa social media, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo tu muda ndo umekuwa hautoshi. Kuna mwingine hapa anasema wanaomfagilia huyu fala kuimba ni mazuzu wa rahi, maana haiwezekani mtu anaingia studio anaimba utopolo kama huo. Kwa nini asifanye mziki wake bila kuimba watu? Na kwa nini kila ngoma amdiss Diamond Platnumz? Ina maana analazimisha ugomvi kwa nguvu, sivyo? Huyu anadisi. Na wanasema sema jamaa kaimba madini, ila na sisi tuache kufuatilia maisha ya watu. Goma liko la moto sana. Wapo wanaokubali, wapo wanaoponda. Na mwingine anasema mi sikushauri anza kuimba tarabu, huna jipya kwa staili hii, tuzo utazisikia kwa jirani. Hehe. Mimi nimependa verse mujarabu kabisa, na ni kawaida kabisa kutumia mziki kumwaga hisia zako. Ukiachana na kuimba D au sisi tu hatutaki kusikia mziki wake yeye kama yeye, tatizo Mswahili sana, ndo maana hana nyota kabisa huyu jamaa. Of course maoni yapo mengi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo, na wewe toa ya kwako hapo kwa box la maoni ili tuende sawa. Kingine, endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na kwa heri.